Okay, ni Thamaratu TV. Tunakuomba ndugu yetu usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, ukae pamoja na sisi. Stay tuned, don't go nowhere. Yangu majina naitwa Sultan Abdullah, nyuma kamera Mustafa. Tupo na bibi hapa ambaye amechokelezea mwanzo mpaka mwisho. Samani, tunaomba tujue jina lako.
Kwa majina naitwa Zainab Ibrahim Gwawa, ni mmoja wa wanafunzi wanaohitimu leo kidato cha sita katika kituo hiki cha Hekima Upland.
Unaichukuliaje siku hii ya leo? Kwa sababu muonekano wako wa nje, tabasamu kubwa sana limezidi kifani. Unachukuliaje siku hii ya leo?
Siku ya leo naichukua ni siku nzuri kwa sababu cha kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa pumzi na afya kuweza kufika katika siku ya leo. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya furaha, umeona? Yeah.
Okay, labda kwa utukumbushe kidogo katika elimu yako hii ambayo umeanzia mwanzo mpaka sasa hivi form 6, kitu gani ambacho hautoweza kukisahau katika masomo yako ambacho kilitokea labda kukukatisha tamaa ama kikawa kime kulet down kidogo, kitu gani ambacho huwezi kukisahau?
Katika changamoto unajua katika mafanikio changamoto hazikosi, lakini katika changamoto ambayo sitoweza kuisahau ni changamoto ya kiafya, yani maradhi, unaona ambao ni obstacle kubwa ambayo ilinipelekea mimi yani mpaka nikawa nahisi yani kwangu kusoma kugumu, lakini namshukuru Mungu sikukata tamaa, nilizidi kuomba, nilizidi kusali mpaka leo nimefika hapa, alhamdulillah.
Basi kubwa kabisa la kumshukuru Mungu katika siku hii ya leo, tunasema asante sana, tusikuchoshe kwa sababu ndo kwanza mambo yanaanza.
Haya, asante sana.
Okay, ni Thamaratu TV, stay with us. Tupo na ndugu yetu hapa. Habari kiongozi?
Salama kabisa.
Okay, unaitwa nani kwanza?
Naitwa Rafael Benito.
Okay, kabla ya kuongea jambo lolote napenda kukushukuru, you look so good, umependeza.
Asante sana, asante sana.
Okay, nani ambaye alikudesignia mavazi haya siku hii ya leo?
Yani Tanzania ni fundi tu wa kawaida, wa kawaida tu yani.
Okay, leo kila mmoja anafahamu tupo Lekam kwa ajili ya sherehe ya ndugu zetu form 6. Je, wewe ni nani, mwalimu ama mwanafunzi?
Mimi ni mmoja wa graduate wa form 6.
Wewe pia upo miongoni mwa wanafunzi ambao leo wanafanya graduation, si ndivyo? Okay, unaichukuliaje siku hii ya leo?
Na siku ya leo naichukulia yani kama yani siku ambayo yani amazing, si unajua?
Okay, unaposema amazing ni siku ambayo kwako wewe ni siku kubwa kabisa bila shaka, si ndivyo?
Yeah, it's a wonderful day, it's a wonderful day.
Okay, wonderful day. Okay, tunakushukuru. Lakini kwa watu ambao wanajongea katika sehemu hii ya leo, wategemee kitu gani kutoka kwenu?
Yeah, wategemee mambo mazuri, tumejipanga, tumejiandaa, watakula, watafanya nini, wataona michezo mbalimbali, vijana watoto wao tulivyojiandaa. Naamini watafurahi, watafurahi.
Okay, asante sana, tabasamu lako tumelipenda, lakini tunasema tusikuchoshe kwa sababu ndo kwanza tunaanza. Asante sana kiongozi.
Asante na pia.
Nashukuru. Tupo katika Lekam, katika ukumbi ambao ndugu zetu ambao wanasoma form 6 wakitokea pale Hekima Academic Upland wakiwa leo wanafanya graduation, ambao wana graduate, lakini tupo na ndugu yetu hapa, tunataka tumuulize maswali mawili matatu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Rehma Abdul Quddus Yahya Ali.
Rahma Abdul Quddus Yahya, mashallah, una jina zuri kwanza.
Shamina.
Lakini the way unavyoonekanika, dress code zako umependeza kabisa. Nani ambaye alikuwa labda amekuambia leo vae kuna namna hiyo ulovaa?
Ni mimi tu mwenyewe na maadili yangu nilofundishwa nyumbani.
Sawa, maadili mema kabisa unakusudia Uislamu, si ndivyo? Okay, labda tunaomba utueleze wewe hapa ni nani? Ni mwanafunzi ambaye una graduate ama ni mwanafunzi ambaye ulipita ama ni mzazi?
Mimi ni mwanafunzi wa hapa kidato cha tano, nimekuja kuangalia ndugu zangu ambao wanamaliza form 6 au kushuhudia sherehe hii.
Wewe ni kidato cha tano, lakini umenyanyuka kutoka nyumbani umekuja kuangalia ndugu zako ambao wanaomaliza kidato cha sita. Okay, tunaomba utuambie jambo gani ambalo na wewe unatamani labda huenda siku ya leo ungekuwa umejumuika na hao ndugu wa kidato cha sita.
Na mimi napenda kwamba walivyo nini kadri nishughulike kupitia elimu yao waliokuwa, napenda mimi niwe kama wao, ndio umevutia. Ipo siku na mimi nakuja niwe kama wao siku.
Okay, lakini wewe ni mwanafunzi wa kidato cha tano na leo kumsikia mwanamke anasoma kidato cha tano, kwa elimu yetu ya Tanzania kuna changamoto nyingi kabisa, ni jambo zito. Hebu walau kwa uchache, changamoto gani ambazo zimekukuta ama ambazo unakutana nazo katika upande wa masomo yako?
Cha kwanza ni karo, upatikanaji wa karo yani inakosekana, umeona? Sometimes unakuwa na kazi nyingi nyumbani, kwa sisi ambao tunaishi na wazazi ambao sio wa kwetu, kusema kweli ni shida. Kwa hiyo inabidi tu ujitengee muda, uswali sana, umuombe Mungu anakujalia. Hata zile somo za Alhamis na Jumatatu zinasaidia ukifunga Mungu anaweka katika msimamo mzuri katika masomo yako.
Kipi utamwambia yule ambaye labda umekutana naye akakukatisha tamaa katika umri wako ambao upo hivi sasa na bado mwanafunzi, lakini katika situation ambayo unapitia ambayo ni ngumu of course ya kimaisha, ukakutana na mtu ambaye labda anataka kukatisha tamaa mapema, unamwambia kitu gani ama unaendana naye vipi katika swala kama hilo?
Mimi cha kwanza napenda tu nimshauri mtu kama akuja kunikatisha mimi tamaa, kwa sababu hata Mungu anasema wala taknutu min rahmatillahi ta'ala, usikate tamaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endapo ukimwomba Mungu azidi kuongezea, umeona? Kwa hiyo kunikatisha mimi tamaa na sio kitu kizuri, kwa sababu ni mtoto wa jamii ya kesho mimi.
Natakiwa nisome. Najua kwamba kuna ndoa mwishoni, lakini natakiwa tu nisome kitu gani nitaka katika maisha yangu.
Okay, umesema kuna ndoa mwishoni, labda tuibe kidogo, labda ni mwanaume aina gani the way utakuwa unampenda, ikiwa wewe pia ni mwanafunzi, labda hapo baadaye Mungu akapenda mkataka kuoana, ikiwa wewe ni mtu ambaye educated ambaye unajifahamu?
Mimi nataka mwanaume cha kwanza awe Muislamu. Umeona? Hata kama swali lakini kuswali mza kama mnarekebishana mengine mnarekebisha, lakini awe ni Muislamu, awe na vigezo. Sitaki mwanaume ananywa kiduku, anavaa mlegezo, mimi sitaki.
Wallahi sisi tunashukuru kwa sababu watu kama nyinyi ni wachache kabisa sehemu kama hizi. Tunasema tusikuchoshe, uingie ndani, lakini tutakutana tena hapo baadaye, tuende ukapumzike, ukachukue kitu, ukaketi, mambo yaende vizuri.
Ah, inshallah.
Siku ambayo ni mzuri kabisa, hata situation ama weather unaweza ukaangalia mwanana kabisa. Tupo hapa Lekam, tumefuata kitu gani? Stay tuned with us, utajua kitu gani ambacho kilichotufuata. Ndugu yetu unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Martin Hezron Mbaruku.
Okay, leo ni siku ya furaha, lakini nikikuangalia inaonekana kama umenuna ama ndo the way jinsi ulivyo.
Mimi ndo zoea jinsi nilivyo, ila pia sipo willing sana kwa sababu na mpaka sasa hivi wazazi hawajafika, na naamini muda mfupi watakuwa wamefika na furaha yangu itarudi pale pale.
Okay, kwa mtu ambaye mtazamaji anatutazama hivi hivi katika Thamaratu TV ajui kitu gani ambacho kinaendelea hapa, hebu tumia muda wako kutuelekeza jambo gani ambalo lina happen katika sehemu hii.
Katika sehemu ya Lekam kitu kinacho happen tunasema ni mahafali ya kidato cha sita katika kituo cha Hekima Upland Academic Center ambayo ndo anafanyika katika sehemu hii, ambapo leo wanakuja kufanya mahafali hayo, ambapo tarehe 10, tarehe 6 mwezi wa 5 waenda kufanya mtihani na kumaliza kidato cha sita.
Neno gani mbele ya Mwenyezi Mungu unamwambia ikiwa umeanza safari ndefu kabisa tokea pale form 1 mpaka hatua hii ya form 6, unasema neno gani kwa Mwenyezi Mungu walau la kumshukuru kidogo?
Mimi nasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameniongoza, nimeweza kufaulu baadhi ya mitihani ambayo iliwekwa na NECTA mpaka kwa sasa nimefikia na maliza kidato cha sita. Namshukuru Mwenyezi Mungu, na jambo la kumshukuru kwa sababu wapo ambao walishindwa, waliishia njiani labda kwa sababu ya matatizo au kwa sababu walishindwa kufaulu vizuri mitihani, lakini Mwenyezi Mungu amenipigania mpaka sasa nafikia na maliza kidato cha sita, ila kwa mwezi wa 7 ndio ninapotoka nategemea kuingia university.
Asante sana mzee Shimako.
Marhaba, baada saizi
Wema kabisa. Labda kwa jina unaitwa nani?
naitwa Kilusungu Herman.
Kitu gani kikubwa ambacho kilichosababisha mdau uache yako ulioacha kuja hapa Lekam?
Kuja kumshuhudia kijana wangu akipata kuhitimu masomo ya kidato cha sita.
Jina wako ambaye ni nani?
Naitwa Fahad.
Hadi ambaye leo umekuja kumshuhudia. Okay, tumeona mzee ameacha mambo yake kuja kumshuhudia kijana wetu. Lakini mbele yetu tunaye kijana ambaye tulisikia kule ndani tukitambulishwa, yeye ndo mwenyekiti wa mahafali haya ya 18 toka mwaka 2002. Ndugu, habari yako?
Salama tu ndugu.
Unaitwa nani?
Naitwa Helman Fahad na kimsingi ni mwenyekiti wa mahafali ya kidato cha sita mwaka huu 2019.
Okay, kitu gani ambacho katika changamoto ulichopitia kubwa kabisa lakini ukahakikisha umeruka vigingi vyote mpaka leo kuwa form 6, bi maana ulianzia chini mpaka umefika hatua hii, vitu gani ambavyo vikubwa kabisa huwezi kuvisahau?
Moja ya vitu ambavyo siwezi kuvisahau ni mitihani, I say. Kitu ambacho kilikuwa kinaniwia vigumu sana kuviapproach ilikuwa ni mitihani, na ni kitu kikubwa ambacho siwezi kukisahau katika elimu yangu, kwa maana ulikuwa tunaogopa kufeli, tulikuwa tunaogopa kushuka, maana kuna sehemu unafika unakuwa uko katika level za juu kwenye mitihani, lakini ule mtihani mwingine unapokuja unajitahidi kukomaa ili ufike kule. Sasa hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinaniwia vigumu sana katika.
Mungu ni mwema, lakini unamwahidi nini mzee katika kufamaliza hii mambo yako ya form 6 utapofanya pale mtihani siku ambazo soon zitakuwa zikija, unamwahidi nini mzee?
Kiukweli anayepanga ni Mwenyezi Mungu. Mimi nimeshatimiza pati yangu, mzee wangu ameshatimiza pati yangu, familia yangu ameshatimiza pati yao katika kusapoti hili. Sasa namwachia Mwenyezi Mungu ambaye ndiye ananiletea kile anachokitaka, kwa maana yeye huwa hatoi kwa kuwaisha wala hatoi kwa kuchelewesha, anajua mja wake ni nini anachokitaka.
Okay, ni Thamaratu TV online. Leo tupo katika ukumbi ambao Lekam unapatikanika katika jiji la Dar es Salaam maeneo ya Buguruni. Lakini kubwa kabisa usije ukasahau kusubscribe YouTube channel yetu Thamaratu TV upate kujua kitu gani ambacho kinachoendelea. Tupo na miongoni mwa wanafunzi ambao mmoja wapo na yeye akiwa ana graduate akifanya graduation. Asalamu alaykum sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tabasamu lako ama furaha yako ni kubwa kabisa kuliko kifani.
Wallahi niko na furaha kubwa sana kwa leo kufanya graduation kama hii.
Majina unaitwa nani ndugu yetu?
Naitwa Ibn Ali.
Ibn Ali, mashallah, jina zuri kabisa. Labda wewe ni mwanafunzi ama ni mzazi ama ni mtu gani?
Mimi ni mwanafunzi ambao nahitimu mwaka huu mtihani wa form 6 kidato cha sita, na ndio maana na graduate.
Changamoto gani ambayo umekutana nayo, maybe ikiwa wewe ni kijana wa Kiislamu, kitu ambacho kizito kabisa umekutana nacho?
Of course changamoto ni nyingi sana, ikiwemo na Kulala yadi, umeona hizo ni changamoto moja wapo hizo.
Okay, unaposema kulala yadi unakusudia kulala katika sehemu ambayo mlikuwa mkisomea, si ndivyo?
Ya, kwenye mbao zile za yadi.
Unawaambiaje watoto wa Kiislamu ama watu ambao wapo mtaani mpaka leo wanaogopa kuja kusoma, ikiwa na wewe umejaribu na umeweza?
Mimi nawaambia tu wakaribie katika kusoma, kwa sababu mtoto wa Kiislamu kama mtoto wa Kiislamu, Muislamu kama Muislamu anatakiwa kwanza asome.
Tunashukuru sana Imam Ali, shukran.
Asante sana.
Shukran.